Awamu ya kwanza tumepokea shilingi milioni 401 ambayo imefanya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa, maabara mbili, mabweni mawili pamoja na bwalo. Lakini pia kwa awamu ya pili tukapokea kiasi cha shilingi milioni 120 ambazo hizi milioni 120 zimeletwa kwa ajili ya kukamilisha jengo la utawala ambalo unaliona pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jengo lile lilianza kujengwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia na ukamilishaji wa vyumba vitatu vya madarasa hivi hapa unavyoviona mbele yako, na vyenyewe vyumba hivi vilianza kujengwa kwa nguvu za wananchi. Lakini na awamu ya tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea jumla ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa, maabara ya physics, chumba cha jiografia, chumba cha tehama, vyoo vya wanafunzi pamoja na walimu, nyumba za walimu mbili, yani two in one zinaonekana kule kwa mbele kabisa, lakini pia maktaba ambayo iko mbele yako hapo, lakini pia tuna bweni moja pamoja na mabweni mengine mawili ambayo tutatembea yako nyuma huko, na matundu ya vyoo pamoja na maabara. Maabara mbili ni hizi hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hii mpaka ninavyoongea kwa tarehe ya leo, shule imekwisha kupata usajili wa kupokea wanafunzi. Wanafunzi wa kidato cha kwanza wataanza Januari 2022, lakini wanafunzi wa kidato cha tano wataanza mwezi Julai 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne tunategemea kuwa mchanganyiko, yaani wasichana na wavulana. Lakini kwa kidato cha tano na cha sita tunatarajia wawe ni wanafunzi wa kike, na kwa masomo ni tahasusi za masomo ya sayansi lakini pia na masomo ya sanaa.
Hii tunataka kuifanya special school by its meaning.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutachukua walimu kutoka all over the region wenye uwezo ili wasije kutuangusha.
Okay. Okay.
Kwa sasa ametanguliza hao waje waratibu ujenzi, baadaye tutaleta watu sahihi, kwa sababu huu ni moyo sasa wa mkoa.
Wanne. Ndio. Sawa. Kweli.
Hakuna mahali pengine kuwapeleka watoto wetu.
Ni kweli.
Tutatumia Jenista Mhagama kufikia malengo kama mkoa.
Shule miundombinu mizuri namna hii ni lazima pia iwe connected kwa namna ambayo mazingira yako managed sustainably. Miti ni mingi imeachwa, ni vizuri sana iendelee kuachwa, lakini sasa inapangaje? That should be, ni lazima ifanyiwe kazi mapema kwa kuleta akili ambayo ita design namna muonekano wa shule utakavyokuwa na vile ambavyo havihitaji kukatwa visikatwe ili tutunze mazingira. Kwa hiyo hilo ndo nililomaanisha. Tuna mwezi mmoja tu at least, hata kama litaendelea kuboreshwa kadiri wakati wanafunzi wameshaingia, lakini iwe based on a plan